Kumbuka hiyo hadithi asubuhi. Amka uende, amka ujitume, amka ujitume. Huyu ni bwana mmoja ambaye alikuwa anatoka katika kijiji fulani kule nchini Marekani.
Okay.
Mzee tu alitoka kijiji fulani kule nchini Marekani, kijiji kidogo sana kule Marekani. Pale kijijini alikuwa ndo mzee peke yake ambaye kazi yake ni kufugafuga tu kuku.
Okay.
Anafugafuga tu kuku pale. Sasa jamaa wengi walikuwa wanapenda sana akifanya ile barbecue ya kuku, unaona eh?
Na napenda kuichoma.
Anapenda kuichoma ile kuku yake. Sasa hakuwa na kazi wala bazi, ila kijiji kizima kilimwamini katika kumtayarisha kuku.
So wewe ukitaka kuku mzuri ni uende kwa mzee.
Ah, yule mzee. Ah, ukienda kwa yule mzee utapata kuku mzuri, bila shaka utapata kuku mzuri.
Ah, okay. Nakupata.
Sasa ikawa
Sijui kwa nini sikuzaliwa huko huko kwa kuku.
wapi huko kwa kuku kule, ikawa tena umaskini ukamwandama yule mzee sana, asijue mbele wala nyuma, aanze wapi amalize wapi. Lakini moyoni wake akawa anajiamini, anasema basi vile watu wanapenda kuku wangu, mbona sipeleke hii recipe kwa restaurant moja ichukue tu hii recipe, alafu mimi niendelee, labda nipate kazi ndogo ndogo kule, sio? Akaanza kuzunguka restaurant baada ya restaurant. Restaurant ya kwanza ikachekelea sana hiyo hadithi yake, ya pili ikacheka sana zaidi. Akawa akichekelewa sana. Huyu mzee inasemekana hakulala hata siku moja bila kuzunguka. Alifika restaurant 900, restaurant 976, 976 restaurants in America, in America, wakimkataa na wengi wakimcheka sana, wengi wakimcheka, until one restaurant said, "Ah, ingia jikoni wewe, ingia jikoni ufanye Afanya basi tuone, fanya tuone, fanya tuone."
Wakimkataa. Makeke.
To cut the long story short, KFC ni ya huyo mzee. Ile sura unayoiona pale, ile sura ya yule mzee pale KFC ndo KFC yule.
Anaitwa Colonel Sanders. Colonel Sanders.
Huyo ndo KFC.
Sanders.
Huyo ndo huyo mzee huyo. Restaurant karibu 976. Hatimaye kuku wake akakubaliwa na recipe yake ikachukuliwa na recipe yake ikapendwa zaidi Marekani. Restaurant nyingine ikafunguliwa mpaka akapewa KFC jina, kila kitu, mpaka sasa hivi Nairobi tunamkula yule kuku wa Colonel, tunamkula kuku wake tukimfurahia.
Colonel Sanders.
Wewe umejaribu mara ya kwanza na ya pili, jamani, two times unataka ku give up?
Kuna hadithi yangu niliweka kwenye YouTube, eh? Na inaanza kwa kusema simu ambayo nilipokea kwa kijana wa miaka 23 akinipigia akiniambia, "Jalango, mi nimejaribu na hapa nilipofika mimi naona hata nijinyonge, maisha imenikataa." Lakini ana miaka 20 na ngapi?
Tatu.
Kabisa. Kumbuka sana, at 23 years this boy has tried everything.
At 23 years.
Yes, everything in his life.
He has tried
And he's seeing that it's done and it is time to either commit suicide or just say, you know what, it's over at 23.
He's tried everything.
Nikiwa 23 mimi nilikuwa mvuvi wa samaki Homa Bay, nikiwa naingia ndani asubuhi kama saa hizi saa 12. Sasa tumeanza kuivuruta samaki natoka nje. By saa 4 samaki wamefika, tunaenda kuwauza kwa wale wamama pale nje. Na ikiwa mimi ni mtu wa mkono, mi sikubaliwi hata kushika samaki ambao nimewavuruta paka pale nje. Ni wale wazee ambao niko nao kazi wauze, alafu waamue wewe utachukua shilingi 50 ama 100 kama mvuvi. Wao wachukue maelfu zao, wanipe shilingi zangu 200, niende nichukulie mamangu kama ni unga nini nimpelekee. Hii ni hadithi ya ukweli mkweo, unanipata? Naingia ndani ya maji na wazee ambao hata shule hawajawahi ona. Mimi nimemaliza form 4, mambo imenichanganyikia mkweo. Namuona mzee wangu pale mgonjwa, mama upande hii hata jui namna. Unanijua? Ikafika pale sasa nikasema, ha, hewala, hii si maisha ambayo Mungu alijipangia. Nikamwambia Mungu, wewe, wewe tusipimane, tusipimane, shuka mwenyewe.
Shuka baba.
Juzi nilikuona umemtuma Jacobo hapa, staki ni wewe.
Usitumane bwana.
Usitumane, wewe shuka, come through, come through.
Njoo mwenyewe, come through. Come through. Come through.
Lakini hata kuja kama wewe mwenyewe hujitumi.
Ah, kujituma lazima.
Sanders unasema aligonga ngapi?
976.
Wote wakamkataa.
Hadi yule sasa Na unasikia hiyo recipe yake hadi leo ni wachache sana wanaoijua.
977.
Unanipata?
Ndio.
Ni the 11 recipes. Nini inawekwa wapi? Hakuna, ni it's a secret.
Ni siri yake mwenyewe, siri ya familia.
Ni siri yake, siri ya familia.
Sasa yeye ameipass on, akaipass on, akaipass on, akaipass on.
Ehe.
Ile familia yake kila mmoja awe na ile siri. Yeye ndo awe, ibakie pale pale katika familia.
Ehe. Na hiyo ndio siri yao.
Na umaskini wake ndo pale mwisho wake uliishia. Sasa wewe usijaribu ya kwanza na ya pili na ya tatu uka give up jamani.
Hadithi kubwa katika hiyo hadithi ama kauli ambayo unatupa, huwa hata ile sikujaribu ina utamu wake ni Mungu anaweza kukufungulia wakati wowote.
Ndio.
Manake yeye alikuwa 60 years.
Imagine.
At 60 years, that's when his doors open. 60 years.
At 60 years.
Yes.
Wewe uko 23 years.
Umeshamalizana na dunia, wewe ni kamba unatafuta, ni kamba unatafuta, useme basi. At 60 years.
Imagine. Ndio njia yake ikafunguliwa.
Wewe niambie.
Jana nikaona picha moja ameipost pale Joyce Geturo katika mtandao wake wa Instagram. Iko na ile runway ile ya ndege. Runway ya ndege ile. Unajua runway ya ndege huwa inaisha eh? Ile huenda tu sasa ikaishia because ndege lazima ifly iende. Unajua? Sasa ile haiendi mahali popote. Unaelewa? So hiyo huenda alafu ikaisha tu. Iko na dead end yani. Inaishiaga mahali. So akapost pale akasema unajua kwamba hii runway huwa haiendi mahali basically. Haiendi mahali. Sasa wewe unaweza kuwa umefikia hapo mahali kwamba wewe unaona mimi hakuna mahali naenda tena. There is no way. Yani nimefika the dead end. Hakuna mahali naenda tena. Lakini kumbuka runway ya ndege, hapo ndo ndege hutoka. Hapo ndo ndege hutoka.
Inafika pale imeishia pale.
Hapo ndo inatoka na ndo inaenda. Yes. Inachomoka sasa.
Inuka.
Sasa take off yako iko hapo unapofikiria kwamba hapo unafikiri umeisha.
Umeisha.
Ndo take off.
Runway unajua si kama barabara. Manake barabara huenda ikaenda ikaenda, huenda ikaenda.
Si barabara ile. Uenda mpaka Mombasa, Lamu, Malindi, hiyo inaendelea.
Lamu. Ile ni kilomita kama 5 tu.
Na ikaishia.
Kama ni refu zaidi. Na huwa ni hapo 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 hapo.
Alafu
Inaisha. Ndege inainuka.
Inachomoka inaenda.
So that's your take off.
That's your take off.
Be ready to take off.
Ndo kauli ya siku. Dakika 21 baada ya saa 12 asubuhi, msikilizaji, kama uko tayari kutufungulia kwa maombi 0700936000, 0733936.